Good morning, wadau of JumyTV. It's another chilling morning, and we thank God for the gift of life. It is not that we are that special that we are alive today. No, it is because of God's grace. So when you are there, when you wake up doing your chores, hustles in good health, know that you're not that special. Hmm? There are many, many, many people ambao waliwish ku wake up siku ya leo, but they are not there. They are lifeless bodies lying somewhere in cold. So I know you understand. So let us take this opportunity to always thank God and be grateful, be grateful to God. Okay, let us move to our agenda pia ya leo. Mm, we said that JumyTV is here to be corrected, to correct someone, to educate others, to be educated. We are ready for, yani yes, we want to carry that mutual relationship. By mutual relationship, I mean si ati mimi nakutegemea sana unanitegemea. No, we depend on each other. And that's why I'm here to, I want to, I have something to tell or ka advice tu kidogo. And this one concerns brothers in quotes. I'm using quotes because not brothers. It can be, okay. In real sense, it is relationship, and I know all of us, or a big percentage of us here are in relationship. And let me just use the, we call it mafumbo ya brothers. Okay, ndugu ama madada, ukiona dadako yuko pale, naye ni mjenzi tu, anapenda kazi ya ufundi, anapenda nini, ni poa sana wakati hata una maybe umeenda hustle zako, unaona hey, huyu ndugu yangu anakuanga fundi na nimeona kuna gurumala hapa, acha nichukue gurumala nimpelekee ili azidi kufanya kazi yake vizuri. That is a way of showing support. Ukimpelekea hivyo he will be very happy, very happy. Kitu kama ingine unasema hey, huyu ndugu yangu anapenda kushona nguo nguo, sweta sweta, vitenge vitenge. Umetembea kwa soko kuona pale hivyo nini uzi ama crochet. Imagine ukichukua tu kobole yako mpelekee crochet, atafurahia and the love will ita flourish, love will flourish kama maua. That, I know you understand. Alafu kuna issue kama gani ukiona okay, huyu my child, eh? My child in quotes, eh? Anapenda juice. Maybe umetembea pale kwa super umeona the flavor of juice yenye anapenda, unachukua tu kama ya koboli nini unampelekea, na hiyo atafurahi. This is a message passing to someone na